Karibu sana. Ndio, leo niseme juu ya hiki kitu. Ni jambo la kuwekana sawa kidogo. Yaani inaweza kawa 50-50. Ukabezi upande wa huku, ukabezi upande wa huku, lakini mwisho wa siku unifuatie mpaka mwishoni. Mwishoni utanielewa zaidi wapi naegemea. Katika mazingira yetu ya haraka makusudi, kwa sababu ya mtazamo ambao tupo nao, yaani mapokeo yetu wakati mwingine yanatupelekea kuishi kwa mazoea. Aliyesema kwamba urithi wa mtoto, yani urithi wa mzazi au yani urithi ambao unapatia mwanao, aliyesema kwamba urithi ni elimu peke yake ni nani? Huo mtazamo aliweka nani? Umewahi kujiuliza kwa nini mimi nasema kwamba urithi ni elimu? Kitu ambacho kimepelekea mtu anaweza kusema nimemsomesha au nampeleka mtoto shule, yani akichukulia kwamba anapompatia mtoto elimu tayari biashara imeisha. Je, unaona ni sahihi kwamba inaendana na maisha ya sasa? Na kabisa umekaa umetulia, ni mzazi, ni nani, mlezi, unasema kwamba tayari imeisha. Unaiona kwenye practice ina make sense. Ndiyo, upande mmoja ni sawa, lakini njoo kwenye uhalisia. Vijana wengi utakutana nao katika kizazi cha sasa, amemaliza mpaka elimu kubwa sana, lakini ana mashiko. Yaani kuna vitu viko nje ya ile elimu ya darasani. Kizazi cha sasa hakifundishwi kuhusu maisha. Lakini vile vile tuachane na hayo mapokeo yalivyokuwa. Watu walirithi mali. Ndiyo. Nikuseme tu wazi, mimi nisizunguke. Urithi ambao unatakiwa kumpatia mwanao ni mali. Mali, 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 mali. Urithi ni mali. Tafuta mali. Yaani urithi ni mali. Kitu ambacho utamrithisha mtoto asilimia kubwa katika jamii ya sasa, katika maisha kizazi cha sasa, mpe mali. Mpe mali. Ndio urithi ambao, yani ulikuta hata enzi hizo ambazo zimepita kidogo, miaka iliyopita kidogo, mmezaliwa mmekuzwa na mali. Hamkuzwa na elimu. Elimu ni jambo la ziada. Yaani ni elimu ni kitu cha ziada ambacho, yani kama ambavyo unaona mtu unamlea, unampelekea kanisani, anajifunza mambo ya dini nini, ya kumpenda Mungu, jinsi ya kumpenda Mungu, jinsi ya kuishi na watu. Hiyo ni ziada. Yaani elimu ni jambo la ziada, lakini urithi ni mali. Elimu yako utamrithisha mtoto. Elimu yako utamrithisha mtoto. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba elimu sio urithi pekee katika maisha haya. Baba, mama, mjomba, shangazi, tafuta mali. Tafuta mali. Yaani hawa wapate mali. Tafuta mali. Iwe ni viwanja, iwe ni majumba, iwe ni madhahabu, iwe ni magari, iwe ni yani vitu ambavyo unahisi vita sustain, vitu ambavyo vitaconvert kizazi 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 kizazi. Kwa sababu kizazi chako wewe hakishii hao watoto ulionao tu. Kizazi chako wewe hakishii hao majukumu ulionayo hapa tu. Majukumu yako yanatekelezeka hata baada ya wewe kutokuwepo ndani ya uso huu wa dunia. Bado wanaendelea kutumia majina yako. Bado ni kizazi cha kwako. Bado inajulikana ni kwa mzee fulani, kwa fulani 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 fulani. Umewarithisha nini? Je, umewapeleka sawa, wamelipa maada mpaka maada ya mamilioni 3 nini? Lakini je, imewasaidia? Hiyo haitoshi. Kwa sababu kwa hiyo kama katika hela tuliopo, hii ni hela ambayo lazima uchanganue. Uangalie uhalisia wa haya mambo yanavyoenda. Je, niko sahihi?